Tangaza Yesu, dunia sikia, msaada ulio karibu karibu.
Wapendwa, hebu angalieni maajabu ya Mungu ambayo amefanya katika maeneo haya ambayo tumeleta ujumbe wa malaika watatu sehemu ya Songoroi. Ni eneo ambalo ni maajabu tu ya Mungu. Huu moshi unaouona si moshi, ni mvuke ambao unatoka kwenye ardhi ambao ndio unao tawala katika maeneo haya. Na sasa wakaaji wa maeneo haya wakatambua njia nzuri ya kuteka maji. Ndio sababu huo mvuke watu wa huku wamekuja wakateka na wakatengeneza vitu kama hivi unavyoviona, ambao baadaye vina huo mvuke unapoingia katika hiyo mifereji, basi inabadilika inakuwa maji. Kwa hiyo eneo hili kwa ufupi halina shida ya maji kama tunaweza tukasema, kwa sababu watu wanategemea maji ambayo yanatoka katika maeneo haya, na ni jambo nzuri sana. Sijui mzee, hii vitu ambavyo vinafanyika, labda wewe ndio mkaaji wa hapa, unaweza ukatueleza nini kuhusiana na mambo haya ambayo tunaona mzee? Karibu sana.
Asante. Ile kitu iko maji mvuke inatoka chini. Inapoingia kwa hiyo drum, tunachukua pipe kama hiyo umeona hapo mbele. Hiyo maji ikiingia hapo, inapofuata hiyo pipe ina condense. Inapokuwa ikicondense inarudi nyuma, inaingia kwa hiyo tanki, kuna pipe hapo inapeleka katika tanki. Ukitazama pale chini bali tulikuwa kuna tanki kubwa. Hiyo maji inachukua hata inajaza hata lita 50,000. Na watu wa hapa ndio wanaendelea wakitumia na wakikunywa pamoja na kutumia katika matumizi ya nyumbani.
Kwa hivyo kwa ufupi, hapa shida ya maji kabisa hakuna.
Hakuna.
Ehe.
Kwa maana hii mfuka hakuna siku itasema imepoa, inaendelea tu kila wakati. Ni kama sasa ni kama ile tunaitanga chemichemi ya maji.
Okay. Kwa hivyo inavyokaa hivi ni watu wengi ambao katika kijiji hiki wanategemea haya maji, wanatoka mbali mbali kuja kuteka haya maji.
Hii maji inatolewa kwa hata kutoka watu huko chini Turkana, huko Kambi Muhindi, na hii kijiji kiko na watu zaidi ya 700 na ndio wanatumia hiyo maji.
Asante sana mzee, tunashukuru sana wapendwa. Hii ni maajabu ambayo ni ya Mungu ambayo ameyaweka mwenyewe katika dunia. Vile unavyoona mvuke huo unatoka kwa kasi, ukijaribu kuweka mkono pale basi unachomeka kwa sababu inatoka na moto. Ni mvuke ambao uko na moto na joto kali sana. Kwa hiyo tunashukuru sana, na pia hili ndilo eneo ambalo ujumbe wa malaika watatu umekuja. Sehemu inaitwa Songoroi, ni juu milimani kabisa. Kwa hivyo watumishi, mtazidi pia kutuombea tunapozidi kufanya kazi hii. Bwana wabariki sana.